Naitwa Beatrice Singano, ni mkurugenzi wa mawasiliano wa Airtel. Leo kama mnavyofahamu tuko hapa Hyatt Regency na tupo katika shughuli fupi ya kusherekea Diamond kuhamia Airtel, lakini Diamond hakuja peke yake. Vile vile Diamond amekuwa na mchekeshaji au mwigizaji maarufu anayejulikana kama Joti. Sisi kama kampuni ya simu za mikononi ya Airtel ni kwamba tumeona ni fursa nzuri kwa vijana hawa kuitangaza huduma ambazo tunazitoa, na kwamba huduma hizi ziko nchi nzima na huduma zetu ni za 4G, Super 4G ambazo ni huduma za internet. Tunafahamu kwamba Diamond mwenyewe anaitumia sana internet kwa shughuli mbalimbali. Basi tukasema kwa vile Diamond na Joti wanawakilisha kundi kubwa la vijana, basi tuwape nafasi ya kuweza kuitangaza Airtel. Lakini vile vile nipende kutoa shukrani za dhati kwa serikali yangu ambao ni Mheshimiwa Waziri anayesimamia sekta yetu ya mawasiliano, Mheshimiwa Nape, lakini vile vile Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu wamewezesha kuweka mazingira rafiki kwa wawekezaji kuweza kuwekeza Tanzania, lakini vile vile kutoa fursa kwa vijana kama Diamond na Joti kuweza kufanya matangazo ambayo yanatija na vile vile yanahamasisha vijana kutumia huduma za simu kwa ufasaha zaidi au ufanisi zaidi, kwamba wanatumia huduma hizi za simu kwa ajili ya vitu vya maendeleo. Tunaamini kabisa kwamba kikubwa ni elimu, na tunaamini kwamba vijana hao wameweza kufanya shughuli zao mbalimbali za kijasiriamali, lakini vile vile wameweza kujipatia kipato. Basi na vijana wengine waige mfano wa vijana hawa ili waweze kuhamasika na kutumia mtandao kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kuzalisha vitu mbalimbali, kufanya biashara, lakini vile tu kuhakikisha kwamba wanaweza kumudu maisha yao ya kila siku.
Ambao pia wana nafasi nzuri, lakini wakaona tuteue sisi, ni heshima kubwa kwetu na tutahakikisha kwamba tunakuwa mabalozi wazuri. Lakini pia niwapongeze sana sana kwa namna ambao wangekuwa watu wengine pengine wangeamua kutumia hata watu wa kutoka nchi zingine. Unajua watu wengine wanatumia hata watu wa kununua online, lakini wametuteua sisi wa Tanzania kwa namna moja au nyingine, wametengeneza fursa. Ndio kitu ambacho serikali yetu inataka, rais wetu Mama Samia anataka ajira ziongezeke, watu wapate fursa sehemu tofauti tofauti, na kupitia sisi ajira hiyo haikuwa tu kwetu sisi, imeenda pia mpaka kwa watu wengine. Kwa hiyo nawashukuru Airtel na tuendelee kushirikiana pamoja. Mimi nadhani sio mwongeaji sana, lakini shughuli yetu wanaitambua. Kesho tutatangaza namna gani pia tunaanza kuwafikia watu, kwa sababu unapokuwa balozi sio tu kuzungumza yule balozi, nataka haswa mtu nimshike simu yake nimhamishe. Yaani nakuhamisha haswa, unatoka huko unahamia huko. Na tutakuwa tuna njia tofauti tofauti, tutashirikiana, tutatangaza vitu tofauti tofauti, kama kuwepo sehemu ambayo nitakuwa pia na kuuzia line na wapatia wengine line, unahamia unajiunga na mimi kuwa na Airtel. Lakini pia katika shughuli vitu tofauti tofauti tutakuwa pamoja na Airtel. Nashukuru sana, ni faraja kwangu, nafikiri na familia yangu yote nzima. Asante sana.
Na nasema mbuzi kafia kwa muuza supu. Na kuamkia, yani usiku wa leo kuamkia kesho, kuna watu watapigwa na kitu kizito chenye ncha kali. Na kwa sababu niko hapa hamna kitakachoharibika. Binafsi sina haja ya kujitambulisha, shughuli zangu zinajulikana. Nimekuelewa. Tulia kwanza. Tulia kwanza. Usiwe na wasiwasi. Niko hapa. Kama alivyomtambulisha hapa bwana harusi kwamba kuniita mimi kama best man, kama mtaona mimi sifai basi nyinyi mnafaa.